Wachezaji wa Simba wamekuwa volunteer miezi 4, wachezaji wa Simba hawajalipwa. Baadhi ya wachezaji pia, kuna mchezaji mimi ameniambia kabisa anadaiwa hela kwa Mangi, Mangi anataka kumdhalilisha. Umenielewa? Wachezaji wa Simba hao.
Hadi kwa Mangi.
Mimi nilijiuliza Chama anakosaje penalty? Ametoka kwa man of the match mechi 5 mfululizo anakosa penalty, kumbe deni la kwa Mangi.
Ana deni kwa Mangi.
Kana deni kwa Mangi bwana.
Anadaiwa mchele.
Anadaiwa mchele, anakopa. Mchezaji wa Simba anakopa hadi mchele dukani, mafuta anakopa.
Mtazamaji wa Choice Sport TV, ukiuona huu UCHEBE na ukimuona yeye mwenyewe kama alivyo UCHEBE Yanga, basi ujue mjini kuna jambo kubwa sana, na hilo jambo watu hawalielewi. Kwema UCHEBE?
Mimi niko njema, kama mambo yako poa sana na nimetulia.
Mambo ni aje?
Kama tunavyokuwa tunazungumza uoto wa asili Tanzania, unajua tunazungumza mkoa wa Njombe, wilaya ya Ludewa, lakini pia kata ya Madilo na Lugalawa. Ndio sehemu pekee ambapo napata uoto wa asili. Yaani unavyokuwa unazungumza Ludewa, kata Madilo na Lugalawa, the same same na mtu ambavyo unakuwa unamsimulia aliyetembelea msitu wa Amazon anavyoweza ku feel feeling ile kwamba ukiwepo kwenye msitu wa Amazon kuna vitu gani.
Watu wanakuwa hawaelewi siku zote timu kubwa kupata madeni inakuwa ni ngumu sana, kama mwenyewe pia utakuwa unafahamu, lakini limeshangaza watu wengi na watu wamekuwa wakiumiza kichwa, inakuwaje Simba mnyama mkali nafasi ya tano alikuwa barani Afrika anadaiwa kweli na mishahara
Hii ndo
haijalipwa,
kwanza, unajua kuna wakati watu nasema usiforce vitu, umenielewa? Walizika na hali ulionayo. Kukubali kushuka sio dhambi, umenielewa? Kuitwa mpuuzi ambapo haustahili kuitwa mpuuzi sio dhambi.
Sio dhambi.
Kwa hiyo Simba angekubali kuwa wa kawaida kwamba bwana, sisi tukubali kupambana na hali yetu, tukubali kupambana na vitu yutong vyetu, sio manini yale zile tata. Nadhani tusingeanza kuona kumbe kuna watu wanateseka pale bwana, kuna watu wanalala njaa, alafu sisi tunakaa huku oya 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 oya, oh Simba anafanya vibaya, oh Simba anacheza vibaya, anachagua mechi za kucheza, kumbe tatizo hapa baba, Ankara maokoto, umenielewa?
Makoto,
Wale wenzetu wanasema wale ukienda sehemu ya mbali wanaita nini? Faranga.
faranga, Waarabu tunasema furu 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 furu.
Faranga. Furuf, furuf. Furus. Umenielewa? No furus unachezaje? No faranga unachezaje? Bila hela wiki navuli. Umenielewa? Sasa kumbe jamaa wamekuwa volunteer ndani ya Simba bwana. Wachezaji wa Simba wamekuwa volunteer. Miezi 4 wachezaji wa Simba hawajalipwa. Hata mwenyewe unaweza.
Wewe
Yaani unatoka nyumbani unaenda kazini. No, miezi 4. Umenielewa? Hamna posho.
miezi minne kumbe hajalipwa.
Hajalipwa hata posho.
Miezi minne yote.
Baba, nasikia wachezaji wa Simba baadhi wanadaiwa hela za mafuta sheli. Walikuwa wanaweka bili. Baadhi ya wachezaji pia, kuna mchezaji mimi ameniambia kabisa anadaiwa hela kwa Mangi. Mangi anataka kumdhalilisha. Umenielewa? Wachezaji wa Simba hao.
Hadi kwa Mangi.
Hadi kwa Mangi wanadaiwa hela ya waliokuwa wanachukua vitu.
Sasa kwa Mangi ndio mchele
Ala, mimi ndo nakupa hiyo. Umenielewa? Hao ndo wachezaji wa Simba. Sasa wewe unategemea inakuwaje?
Wewe.
Huyo mchezaji anaingia uwanjani anadaiwa hela kwa Mangi.
Sasa Mangi wala
Umenielewa? Anaingia sheli, anaingia uwanjani anadaiwa hela ya mafuta sheli. Umenielewa? Hebu imagine, hebu imagine. Huyo mchezaji atacheza mpira unavyotakiwa?
hawezi kucheza.
Mimi nilijiuliza Chama anakosaje penalty? Ametoka kwa man of the match mechi 5 mfululizo anakosa penalty, kumbe deni la kwa Mangi.
Ana deni kwa Mangi.
Kana deni kwa Mangi bwana.
Anadaiwa mchele.
Anadaiwa mchele, anakopa. Mchezaji wa Simba anakopa hadi mchele dukani, mafuta anakopa.
No, hali ngumu.
Kweli?
Sio mchezo. Sio mchezo.
Furus, shida nini?
Faranga.
Faranga, maokoto.
Kokoto kokoto hizo.
Simba wanakwama wapi?
Wanakwama wapi?
Yaani wamekosa ubingwa mara 4 mfululizo mbele ya Yanga, na Yanga amewakanda mara 6 mfululizo. Leo labda wanaweza kajitetea, na wanaweza kaona labda Simba anaweza kawa bingwa. Tena wanaingia kwenye migogoro ya mishahara. Wana mechi 5 mkononi. Haya, Yanga akiwa bingwa, Yanga ananunua mechi kweli?
Hebu imagine hawa wachezaji wa Simba sasa hivi ndio tungekuwa tuna mchezo wa kukutana nao. So wangeomba kabisa, oya na deni kwa mama Mangi pale tulipieni.
Tulipieni tucheze, tuwauzieni mechi.
Kwani si wangerahisisha tu?
Kikubwa deni la Mangi lingelipa.
Yaani sijui kwa nini walikwepesha mapema hawa jamaa. Tungekutana nao mapema hao.
Deni la Mangi lingelipa.
Alingelipwa. Umenielewa? Sasa mchezaji kama huyo hapo, haya ngoja. Anaenda kukutana na nani? Timu mechi alizobaki nazo sasa hivi. Tale anaenda Mbeya kwanza. Ana game na nani? Na Mbeya City.
City.
Mbeya City atashindwa kutoa hela hapo.
Walipia
Mbeya City atashindwa kutoa. Manispaa ya Mbeya ina hela.
kwa klabu kubwa kama Simba.
Jiji la Mbeya lina hela. Sasa hivi wamelima viazi, wamevuna mchele, wamevuna. Matajiri wa Ubaruku wanakuja pale. Haya, Chama na njaa zake ajala. Umenielewa? Ameingia hotelini hana uhakika kama bili italipwa kweli. Haya, anakutana na matajiri wa Mbeya. Chama ataonekana.
Haonekani.
Alafu anacheza saa 8 mchana. Dada deki na picha linaanza hapo. Simba akiwa bingwa msimu huu nikamatwe nitandikwe viboko.
Simba.
Simba akiwa bingwa msimu huu wa NBC nikamatwe nitandikwe viboko. Mtaniambia mtabidi kwanza waniambie Simba amekuwaje bingwa kwenye ligi hii?
Watu watakuchapa kweli.
Ah, wewe hata ningeweka ahadi kubwa wanavyofikiria Simba hawezi kutimiza hata siku hii.
Weka nyingine.
Umenielewa? Na hapa hata ndevu zangu za thamani waje wanyoe Simba akiwa bingwa msimu huu wa NBC.
Na wewe watu wanashika nguo
Hawezi. Wewe watu wanadaiwa mishahara, wanadai mishahara miezi 4. Wana madeni kwa Mama Mangi, wana madeni Sheli. Hiyo nguvu ya kucheza inatoka wapi?
ya kwenye
Unaambiwa kabisa mwanaume ukikosa faranga, ukikosa furusi, umenielewa? Hata kwa mke wako nyumbani unamuona tu nani kama mume mwenzio. Haya unapambana, haya jiulize. Mwenzio anaingia uwanjani yuko anadai ana deni kwa Mama Mangi.
nguvu ya kwenye ubingwa ipo.
Hiyo nguvu ya kupambania ushindi inatoka wapi?
Nguvu ya kwenye kikwapa.
Ngoja nakuuliza inatoka wapi?
Hapo hapo. Atakuwa wamefunga.
Wapi?
Watafunga. Watafunga.
Anamfunga nani? Angalia katika mechi 5 alizobaki nazo. Anamfunga nani?
Yeyote atakayepiga.
UP.
Yeyote.
Umenielewa? UP. Tarehe 13, tarehe 14 na mchezo. Umenielewa? Tarehe 17 na mchezo. Alafu wana madeni kibao. Si wanaenda kufungwa. Wanaenda kufungwa.
Naona kufunga.
Na tena vizuri mchana kweupe. Hakuna cha kwenda kushoto wala kulia. Hakuna cha kusema Simba labda wale nani labda kocha sio ameshinda. Yaani ni tatizo la wachezaji. Umenielewa? Leo huwezi, ndio maana nakwambia hivi sasa hivi inawezekana hii international break ilivyokuwa imetokea. Kuna baadhi ya wachezaji inawezekana wameenda kufanya vibarua vya kulima. Wapate hela wakafanya nini?
Lakini Uchebe, hilo jambo watu wengi wanalikataa kwa sababu haiwezekani mishahara haijatolewa wakati IRIZAR imeshushwa juzi tu hapa. Ghafla ghafla mishahara isitoke. Pesa za IRIZAR zimetoka wapi kama mishahara ndio hivyo?
Kwa taarifa nilizozipata, umenielewa? Kwa taarifa nilizozipata za ndani, inaonekana yule mzabuni wao wa lile basi wanalodai ni IRIZAR, sawa? Japo wote tunajua IRIZAR wanayo Azam. Umenielewa? IRIZAR wanayo Azam. Lakini Simba wanasadikika kuna mwamba mmoja huko nje wameenda wamemkopa. Umenielewa?